Ibada ya leo, wazee wa kanisa pamoja na washarika wenzangu, nami naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku hii ya leo, siku hii ya Pasaka ya mwaka wa 2020. Najua kabisa kwamba Pasaka hii imeangukia katika majira ambayo pengine kila mmoja wetu anayo fikra kichwani mwake, ama kwa namna nyingine yamekuja yakiendana na majira ambayo hatukuyategemea. Na naamini kabisa kila mtu anaposimama au alivyo hapa, akilini mwake ni janga hili ambalo limeisibu au limeikumba dunia, janga ambalo pengine katika maisha yetu wote hapa hatujawahi kuliona janga la namna hii, na janga ambalo linawatia watu hofu, na janga ambalo linatuogopesha, janga ambalo linatupa fadhaa, janga la maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababishia maradhi ya homa kali ya mapafu. Lakini niseme kwa nafasi fupi tu hii niliyopewa ya kutoa salamu za serikali, ningependa niseme kwanza kwa heshima kubwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa, ninapokea salamu za usharika huu kama ulivyosema mchungaji, za kumtambua rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kumkubali kuwa mhubiri bora wa Pasaka hii. Na mimi kwa makofi hayo ninaamini kabisa kwamba ni tamko la usharika wetu kwa siku hii ya Pasaka kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mumemweka au mmemtambua kuwa mhubiri bora. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba salamu hizo nitazifikisha kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa ili zifike katika ofisi yake. Asanteni sana. Labda ningesema tu kwa ufupi kwamba katika majira ya sasa yako mengi ambayo tungeweza kuyazungumza, lakini niseme machache tu. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa kwa majira haya ya Pasaka akitoa salamu za Pasaka kwa wananchi wake, na pengine moja ya mambo ambayo ameyasema kwanza ni swala la haki. Haki katika Biblia, kwa nafasi uliompa kama mhubiri, ameendelea kusema kwamba haki huinua taifa. Kama haki huinua taifa, ameendelea kukemea rushwa. Na nyie katika mahubiri tuliyoyasikia tumeona jinsi rushwa inavyotaka kudidimiza hata utukufu wa Mwenyezi Mungu. Yuda alipokea fedha vipande 30 ili kumsaliti Yesu, ni ili utukufu wa Mungu usidhihirike. Lakini hata Yesu aliposulubiwa akafufuka, utukufu wa Mungu tena ukataka kudidimizwa kwamba hajafufuka, ametolewa kwenye, ameibiwa kama alivyosisitiza mchungaji. Lakini hiyo ndiyo kazi ya rushwa, kudidimiza utukufu wa Mungu. Na vile vile rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameendelea kupambana na rushwa, kupambana na akina Yuda na kupambana na wazee waliokaa na kukata shauri la kudidimiza utukufu wa Mungu. Na sisi vile vile tutaendelea kupambana na rushwa ili tusididimize ustawi wa taifa letu. Lakini niseme kuhusu magonjwa, ugonjwa huu wa maambukizi ya virusi vya korona. Mheshimiwa Rais, katika nchi zote duniani kila nchi inajitahidi kuona ifanye kitu gani katika kupambana na janga hili. Hapa kila mmoja, tukisikia Marekani, tukisikia Italy, Uingereza, mataifa ya Burundi, Rwanda, Uganda, kila nchi sasa hivi inatafuta ifanyeje. Na mimi nafikiri mmesikia njia mbalimbali ambazo kila nchi inatafuta. Hapa ni kila mtu anatafuta akombokeje. Lakini sisi chini ya uongozi wa rais wetu, mambo haya matano ndiyo ameyasisitiza.
Jambo la kwanza kabisa ambalo rais ameona kwake ni la muhimu ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Yako mataifa ambayo yamezuia wananchi wasitoke ndani, yako mataifa ambayo yamezuia mambo mbalimbali, watu wamefungiwa ndani, watu wamejitenga na kadhalika. Lakini rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye leo mmempa heshima ya kuwa mhubiri bora wa Pasaka, yeye amesema jambo la kwanza tumwombe Mungu, jambo la kwanza tumtegemee Mungu. Hakuona kama kuna sababu ya kufunga madhabahu haya kwanza kwenda kutafuta namna ya kujikomboa. Na mimi nafikiri kabisa ni heshima mliompa inaendana na sisi kusema kwanza tumtegemee Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili ambalo rais wetu amelisisitiza ni kuchukua tahadhari. Tunamwomba Mungu, lakini Mungu naye atatusaidia kama na sisi tutajitahidi. Tuchukue tahadhari kama ambavyo zimeelezwa na wataalamu wetu. Tumeelezwa na naamini wala sina sababu ya kurudia, kwa sababu wiki iliyopita ama wiki mbili hivi tulifika na mtaalamu hapa na akatupa tahadhari tunazotakiwa kuchukua, zikiwa ni pamoja na kutokushikana mikono, zikiwa ni pamoja na kunawa mikono, ikiwa ni pamoja na kuepuka mikusanyiko ambayo haina sababu au mikusanyiko ambayo haina tija. Hapa kuna mkusanyiko, tena mkusanyiko wa watu wengi, lakini mkusanyiko huu una tija. Mkusanyiko huu una tija kwa sababu ni moja ya chaguo letu la kupambana na maambukizi ya virusi vya korona, kwa maana ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo tuombe basi tunapotoka hapa tukajitahidi sana, hasa kwa watoto wetu. Najua siku ya leo watoto hupenda kutoka, hupenda kufurahia, lakini katika hili tulilokubaliana, tukishatoka kwenye mkusanyiko huu wenye tija hapa, tukaachane na mikusanyiko mingine ambayo pengine haina tija sana. Lakini kikubwa tukawalinde watoto, tusiwaache wakazurura zurura mitaani, wasije wakafikia wao ambao bado hawajaweza kustahimili tahadhari zingine, wakakutana na maambukizi haya wakatuletea majumbani. Nataka niseme kwamba hapa Kahama tunamshukuru Mungu, hatujadhihirisha kuwepo kwa mgonjwa, lakini nataka niwaambieni kwamba hakuna mtu ambaye ana uhakika na usalama wake sasa hivi, kwa sababu ugonjwa huu tuna hakika uko hapa nchini. Ugonjwa huu kuna watu walioambukizwa virusi hivi wako Dar es Salaam, na tuna magari yanayokwenda Dar es Salaam na kurudi kila siku. Lakini sio Dar es Salaam tu, ugonjwa huu una maambukizi, watu wako Arusha na magari yanakwenda, kuna usafiri wa Arusha na hapa. Lakini acha Arusha na Dar es Salaam ambako tunaweza tukasema ni mbali, yako maambukizi au ameshatambulika mmoja wa watu ambao wameambukizwa virusi ambaye yuko Mwanza. Sasa Mwanza na Kahama huwezi kuitenga, lakini sitoshe yuko mwathirika mgonjwa au yuko mtu ambaye maambukizi haya yamedhibitika ambaye yuko Kagera. Sasa ndugu zangu, katika muktadha huo, huu mwingiliano wetu hapa hauwezi ukatuambia kwamba sisi tuko salama. Tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunachukua zile tahadhari zinazotosheleza, ikiwa ni pamoja na kuondokana na mikusanyiko hii, kutembeleana kwa wakati huu. Lakini hata kama tuko salama, tuendelee kujitahidi sasa kujifunza. Tunashukuru sana swala la kukamatana mikono, kushikana mikono, tumefika pahala sasa tumeanza kulielewa. Kuosha mikono naona sasa tumeanza kuelewa, lakini bado hatujafanikiwa katika mikusanyiko. Na kwa hiyo tujitahidi kuchukua tahadhari hizi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu, hasa wakati huu ambapo wako nyumbani baada ya shule kufungwa, katika jitihada za kupambana na maambukizi haya. Tunakwenda kwenye sehemu za mikusanyiko za masokoni, bado imeonekana kwamba hatuna namna nyingine yoyote ya kujizuia, ni lazima tufike kwenye yale maeneo ya masoko. Watu wakienda sokoni wakachukue bidhaa walizozihitaji, lakini utafika sokoni utakuta kuna watu wamekaa sokoni wanacheza draft, utakuta kuna watu wako sokoni wanakunywa kahawa. Lakini tuombe mtu akifika sokoni akachukue mahitaji Pawe ni nyumbani kwako na pale unapoenda kufanya kazi, nyumbani kwako na pale ambapo unakwenda kupata mahitaji. Nje ya hapo tunapakiwa kubadili tabia ili wote tuweze kujitahidi kuona kwamba tunajikinga na maambukizi haya. Ndugu zangu, maambukizi haya hayawezi kukingwa kwa kutumia polisi, hayawezi kukingwa kwa kutumia mgambo, hayawezi kukingwa kwa kutumia njia nyingine yoyote. Ni kwa sisi wenyewe kujitambua na kila mmoja kujitambua na kuhakikisha kabisa kabisa kwamba kila mmoja anamjali mwenzake na kuliona hili kwamba ni janga linaloweza kutufikia. Tuache kabisa kusikiliza utani wa watu. Mara wanasema ngozi ya mtu mweusi haiwezi kupata ugonjwa huu, lakini tayari watu wafikiao karibu 400 wamekwisha kufariki hapa barani Afrika. Na kwa hiyo tuache kutumia maneno ambayo pengine ni ya kutudanganya, na hasa kwa wale watu ambao wamekosa maarifa. Na niseme kwamba njia pekee ya sisi iliyobaki kwetu sisi hapa na kwa uwezo wetu ni kujilinda ama kuweka tahadhari. Tusijaribu kufikiri juu ya swala la kujitibu. Ndugu zangu, nataka niwahakikishieni swala la kujitibu, uwezo huo hatuna. Ugonjwa huo ukitufikia na ukituenea, kwa hakika itatupa shida kubwa. Ndio sababu rais wetu akasema kwamba tumuombe Mungu na tujishike kwa Mwenyezi Mungu. Ni mhubiri kweli kweli, kwa sababu mhubiri huwaandaa watu kimwili na kiroho. Sisi tunachopigania sana sana hapa, tunapigania uhai wa mwili, hatupiganii uhai wa roho. Lakini sasa tunaomba sisi wakati huu tunajiandaa tukijiweka tahadhari na kwa kumtumia mhubiri wetu huyu tuliyemcheua, ili hata kama ikifika mwili ukawa dhaifu, roho ibaki ikiwa hai. Mimi nafikiri ndiyo filosofia ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sisi tunahisi huko nchi za wenzetu pengine inawezekana wanapigania uhai wa miili, lakini sisi rais wetu akachagua kupigania uhai wa mwili, na kama mwili ukiwa dhaifu, basi roho ibaki ikiwa hai. Roho ikibaki kuwa hai, mwili huu sio kitu kabisa. Leo asubuhi kabla sijaja hapa, tukipitia kwenye mitandao, katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita kule Marekani, masaa 24 Marekani wamefariki watu 1920. Hicho ni kipindi hiki. Sasa hivi kule Marekani wanapindukia kufika 17,000, wanaanza kwenda sambamba na Italia na maeneo mengine. Lakini kule wana kila aina ya huduma. Sijui sisi hapa vitanda vitatu vinne tu hapa, na yale makoti wanayovaa wale wanaotuhudumia, koti moja lina thamani ya shilingi 300,000 na kuendelea, yale wanayovaa. Na mtu mmoja ana wastani wa kuhudumiwa na watu watano, nesi, daktari na mtu mwingine. Na yale makoti wanayovaa ya kujikinga la shilingi 300,000 ni disposable. Sio kwamba unalivaa alafu baadaye anatoka mgonjwa mwingine unalivaa tena. Ukishamhudumia mgonjwa mmoja unalitupa humo. Sasa sijui ni makoti mangapi ya kuhudumia hata wagonjwa 20 tu wakitufika hapa. Na kwa hiyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu na kuchukua tahadhari ya kutosha. Lakini jambo la tatu ambalo rais wetu amesisitiza, tufanye kazi, tusijifungie ndani. Rais wetu ameona kujifungia ndani kuna madhara makubwa kuliko kutoka huku tukichukua tahadhari. Nataka niwahakikishie kwamba tukijifungia ndani, vifo vingi vitasababishwa na njaa, havitasababishwa na ugonjwa. Wanasema mtu anaweza akakaa siku 8, kama mtu ana afya nzuri kabisa anaweza akakaa siku 8 bila kuonja chochote. Lakini hapa nani ana afya hiyo? Na siku 8 hizo zikiisha ni kwamba tutaanza kufa. Mimi ninafikiri ni vizuri tukaitikia wito huu, watu tukafanya kazi, watu tukatafuta chakula, watu tukajiwekea akiba mbalimbali za chakula. Na hapa ndipo rais anasema kwamba tujitahidi kujitegemea. Katika hili duniani hakuna wa kumtegemea. Tulikuwa tumezoea tukipata tatizo hili tunategemea nchi. Tungefikiria labda tunawategemea wa China, tunategemea Waingereza, tunategemea wa Marekani, Tunawategemea Waitaliano, Wahispania au Waswedishi, wote wako hoi, kila mtu anapigania roho yake. Na hata ukiangalia mataifa mengine huoni yakifanya juhudi za kutusaidia sisi. Nchi kama Marekani wamesema watapunguza fedha wanazochangia WHO, ambazo WHO ndio wanaosaidia dunia nzima kwa ujumla katika kupambana na ugonjwa huu. Hebu jaribu kufikiri sasa, mwenzako anasema anapunguza fedha zile na yeye ndio mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kuchangia. Mimi nafikiri sasa hapo ni sisi tujitahidi kufanya jitihada zetu, hatuna mjomba au hatuna shangazi atakayetuletea. Wenzetu wa Ufaransa wanasema kwamba virusi vile vinataka vifanyiwe chanjo. Alafu wakasema ile chanjo kwanza kabla ya wao kuanza kujidunga iletwe huku kwetu Afrika, tuje tukajaribiwe sisi tuone kama tutapona, basi irudishwe Ulaya waende wakafanya nini. Hapo kuna upendo. Hapa Tanzania wagonjwa, watu waliokushafariki wako watatu katika 32. Watatu wamefariki na watu watano wamekwisha pona. Na kwa hiyo ukifanya haraka haraka, ukitoa wale watano wanabaki 27. 27 ukitoa wale watatu ambao wamefariki wanabaki 24. Ndio wanataka kuja kufanyia majaribio kwa watu 24, wakati kule kwao kuna 100,000 na kitu. Hiyo inakuja jamani. Sasa muone jinsi ambavyo hatufanyi nini, jinsi ambavyo hatupendani. Marekani akamwambia Mhindi kwamba atamchukulia hatua kali sana kama hatampa dawa za chloroquine ziende kule Marekani kwenda kutibu wagonjwa. Na kwa hiyo kila mtu sasa hivi ana mahangaiko peke yake, na kwa hiyo njia pekee ni kuangalia jinsi ambavyo tunaweza sisi kujisaidia. Tusitafute dawa, tutafute kuweka tahadhari, lakini vile vile tujitahidi kufanya kazi, tuhakikishe tunajiweka katika afya nzuri. Lakini lingine ni lile alilosema mchungaji, tuachane na hofu. Wanasema moja ya matatizo, moja ya ugonjwa huu au virusi hivi vinashambulia watu wenye kinga dhaifu, watu wenye magonjwa. Sasa moja ya vitu ambavyo vinapunguza kinga ya mwili kitaalamu kabisa ni pamoja na hofu. Kuwa na hofu tu kunasababisha kufanya nini? Kunasababisha kupunguza kinga. Tuache hofu, lakini tuache kutoa taarifa. Sasa hivi kuna mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu yuko amehukumiwa, yuko mahabusu, anatarajia kufikishwa mahakamani kwa kutoa taarifa za uongo, kwa kusambaza kwenye mitandao kwamba Tanzania ina wagonjwa sijui 200 na kadhalika. Hizo taarifa umezipata wapi? Tuache kutiana hofu. Na mwisho kabisa tuseme kwamba kama ilivyosema ile risala ya Baba Askofu kwamba ugonjwa wa korona au virusi hivi sio mbadala wa magonjwa yaliyokuwepo. Akilini mwetu wote sasa hivi tunafikiria juu ya maambukizi ya virusi vya korona. Unaweza ukaenda kwenye nyumba ukaacha hata kushusha neti ya mbu kwa sababu unafikiri maambukizi ya virusi vya korona, wakakuua mbu, malaria ikakuua. Bado malaria ipo, bado presha ipo, bado kisukari kipo, bado kansa ipo, homa ya ini ipo, na hata ukimwi bado upo. Hii haijaja kuondoa, na kwa hiyo tunatakiwa tuondokane na hofu, tumtegemee Mungu, tuwe imara. Katika vita tunatakiwa kumtegemea Mungu. Katika vita unatakiwa ukae. Hata ingetokea hapa ndani pakatokea kitu kikadondoka juu ya bati, hatutakiwi kukurupuka tukaanza kukimbia. Unatakiwa ukae ujue kimetokea wapi ili usikifuate. Na kwa hiyo tunaomba tujue kwamba bado maadui wale wengine, magonjwa yale mengine yapo, na tunatakiwa kuchukua tahadhari, lakini kubwa kuliko yote ni kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye ndiye atakayetuongoza na kutusaidia kuepukana na ugonjwa huu. Basi ndugu zangu, mimi niwatakie kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu katika kuadhimisha sherehe hizi, lakini sherehe hizi tukiziadhimisha tukijua janga lililoko mbele yetu. Na nashukuru sana kwa jinsi ambavyo usharika huu Na taasisi zingine zote za dini zinavyojitahidi. Mimi nakushukuru sana mchungaji kwa kunipa nafasi hii. Na mwisho kabisa, nafikiri kwa sababu mimi ni sehemu ya waumini wenzenu, basi niombe tuimbe tu wimbo wa namba 329, ile fungu la pili, la tatu na la nne, kama mchungaji utaniruhusu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru kwa salamu hizo. Kwa kweli zimejaa upako wa Roho Mtakatifu na upendo. Kwa hiyo uniruhusu niseme kwamba huyu ni mhubiri mwenza wa Pasaka. Bwana akubariki sana. Asante kwa salamu. Makofi mengi. Haya, 329. Na wakati anaongea nilikuwa na uwaza huu wimbo. Sasa tuko kwenye roho moja. 329 fungu la pili, 3, 4. Alafu tukiwa tumesimama na tutamuomba Mungu tena. Majeshi yake shetani yanatujia, yanataka tuanguke, tufe, tupotee. Bwana Yesu anakuja, kesha kwa bidii. Nani atamshinda Yesu? Ndiye Mungu mkuu. Macho yetu yatazame Bwana Yesu tu. Yeye akitangulia, sisi twashinda. Bwana Yesu anakuja, kesha kwa bidii. Nani atashinda? Yesu ndiye Mungu mkuu. Bwana Yesu anataka welekevu tu, akiwapa nguvu zake woga waisha. Bwana Yesu anakuja, kesha kwa bidii.